Hivi leo tunazungumzia kuhusu a year of a double harvest. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa mavuno maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa mavuno, na mavuno yenyewe yatakuwa ni maradufu, double. Si harvest yetu ya kawaida, but a double harvest. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuende kuangalia neno la Mungu, tunataka kujua harvest ni nini ama double ni nini. Harvest ni mkusanyo ya yale ambao yalikuwa ni matayarisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa umepanda mimea yako, ikifikia wakati imekuwa ripe ama imeiva, itafika ni wakati wa mavuno wa kwenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazi ikipandwa inachukua muda kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa nazi hata iko pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Ikipandwa ikiwa ndogo, ile sasa ni ile ni wakati wa bread. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni stage ya bread. Na ikifikia hiyo stage ya bread, kuna stages nne. Unafaa wewe mwenyewe ukifikia, kuna wakati unafaa kunyamaza, kwa sababu stage ya bread ni ile stage ya greenish, kuna wili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kunena before ile mti inawili ama ikue, adui anaweza kuja na akakata ama akachukua ile mti before izae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So katika hiyo stage ni stage ambayo tunaita stage of praying, stage number 1. Bwana Yesu asifiwe. Na before tufikie harvest, ukipanda kwa mfano uchukue hindi moja upande, hautarajii hiyo hindi moja itoke, itatoka ikiwa na mti, lakini wakati itatoa mazao itakuwa kwa hiyo mti itakuwa ni hindi ambao ni mbili ama tatu. Katika hiyo hindi liko limeshikana na mahindi zingine mingi mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So utapanda moja, lakini mavuno itakuwa ni mingi, ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. So harvest is a result of an action or effort. Zile effort sasa zenye ulikuwa kama ulilima shamba na ukapanda, hizo ni nguvu ulitumia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile mavuno sasa ndio naona ile nguvu yako uliweka pale inatokelezea namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hiyo season, kuna season sasa inaitwa ripen, kuiva iva. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata maembe ikienda kuiva iva watoto wanaanza kuirusha mawe, hata wanarusha zile zingine hazijaiva, wanaumiza zile zenye hazijaiva. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kufanya nini kwa wakati huu unaitwa ripen stage? Tunafaa kuprotect ile mti isipiwe mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikipiwa mawe itaumia, na zile zingine hazikuwa zimeiva ama kukua zitaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo pia mwisho katika harvest kuna ile process inaitwa process of gathering. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza umeona effort yako, ya pili umeona sasa ile action. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambao sasa ile matunda imeiva, tunangojea jua sasa iwake, mahindi imekuwa imeweka vizuri, tunangojea jua ipige ikauke, tuende kuitoa. Kuitoa, ukitoa katika ule mti wake ambao huko zinarusha rusha zinatapakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Zikitapakaa chini, baadaye tunaenda na gunia tunaziokota. Hata mwembe pia akipanda juu, akitoa ile miembe inatapakaa chini, inaanguka mahali tofauti tofauti. So kuna wakati ya gathering. Bwana Yesu asifiwe. Mkusanyiko wa zile harvest ambazo zenye wewe mwenyewe umeharvest. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So ndio katika hiyo hali tumeambiwa ya kwamba Mungu atatengeneza meza mbele ya adui zako. Hivyo ndio tulisoma asubuhi Zaburi 23. Alafu mwisho sasa, kama ni tuseme ni ngano, ukapanda ngano ikakuwa pale, ikitoka chini inakuwa green, haujui hii ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiendelea kukua kwa ndio unaona inatoa toa ile mazao inatoa toa, unajua kweli hii ni ngano, si machungwa, hii ni ngano, si kitunguu. So ikifika mwisho sasa, ndio ile sasa, kama ni ngano, kuna ile mudu ambao niliwauliza mudu ni nini, ile a sharp sickle ambayo sasa ni ya kukata ile ngano tuilete kwa pamoja, ambayo tunaileta kwa pamoja, ambayo inaitwa gathering. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali, kitu ya kwanza tunafaa kufanya ukielekea katika harvest ni you first return to the stronghold of God. Utoke katika makao yako ya kawaida urudi katika ngome kuu za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si pale tulisoma ukiwa unatengeneza meza mbele za watesi, unafaa kwenda nini? Uingie katika nyumba yake. Nyumba yake, si tulisoma pale katika first service. Ukiingia katika nyumba yake, yeye ukiingia pale atakufundisha. Hivyo ndio tulisoma John 14. Atakufundisha. Ikiwa atakufundisha ukiwa stronghold yake ambayo iko na maombi, ambayo iko na tubu, ambayo iko na testimony, ukiwa ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our God is good. Our God is good. And all the time. Yes. Sasa ukiwa pale katika nyumba yake ama katika ngome yake, ndio hii mumeambiwa stronghold, Zakaria 9:12. You prisoners of what?
Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
Enyi wafungwa wa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. You prisoners of hope. Yaani ukiingia katika ngome ya Mungu ambayo ni nyumba yake, wewe mfungwa wa imani, imani ya Mungu, imani ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa pale kuna mavuno ambayo unatarajia. Huwezi safu Mungu na ukatoka kwake kumsafu hivi bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. No, you cannot. So ukiwa katika ngome kuu ya Mwenyezi Mungu, iko mazao ambayo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Moja nisomee Isaya 61 verse 7.
Isaya 61 mstari wa 7 inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
Yes. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Baada. Amen. Amen.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopanda, unapanda ukiwa na huzuni. Unapopanda, unapanda ukitumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumikia huyu Mungu wetu siku ya leo, unaweza ona ya kwamba ni mateso, unaweza ona ya kwamba unapoteza wakati, lakini ile wakati ambayo itakaofika ama utakaofika wakati wa mavuno, utakuwa ni wakati wa nini? Tumesomewa Isaya, wakati wa furaha na wakati wa nini?
Watu wamelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati wa mavuno maradufu.
Dufu.
Si ni hivyo? Rudia tena, sio mimi nasema.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu.
Badala ya aibu yenu mtapata. Wachia hapo pole pole.
Na badala ya samahani.
Ngoja, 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 ngoja. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Wakati wa kupanda unakuwa umechakaa, unaonekana mtu mchafu. Saa zingine unakuwa na aibu ya kutokeleza. Ukiwa mchafu umetokea shambani, siwezi kanyaga pale mgongoni ukienda, watasema huyu mtu naye ni wazimu ama amegoroka mongoro. Kwani ako na shida gani? Yaani uko na aibu. Hivyo hivyo unapomtumikia Mungu, watu wengine wanaona ni kama hauna mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni kama wewe ni wazimu, wanakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama familia mtu ambaye hajielewi anatengwa kando, haambiwi maneno. Vivyo hivyo ukiamua kutumikia Mungu kwa ukweli na utakatifu, amini ya kwamba utatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa pale katika biashara yako, kuna wamama wengine wanaanza kuimba Yesu wimbo, mwingine anasikia hiyo wimbo inamkera, huyu naye anatueleza nini ama anaimba nini, anatupigia makelele makelele. Lakini wewe kwa sababu unajua dhamana ya kutumikia Mungu, dhamana ya kusifu Mungu, ndio maana unamsifu bila uoga, ndio maana unamsifu bila kuogopa, kwa maana unajua ya kwamba kuna matokeo ama kuna malipo, na hiyo malipo ni maradufu ya yale ambao unatarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa unavuna ghala lako unaliprepare, yaani unatayarisha ghala lako, ulete ile mavuno utie pale ndani. Utie pale ndani ndio uende kufungua, hujui itatoka kiasi gani. Kwako wewe kwa macho ya ulimwengu unatarajia ama unaangalia hivi unasema inatoka gunia 2 ya mahindi, lakini ukienda pale kufungua vile ulivyokuwa unatarajia inatoka hata gunia 7. Unaambie Mungu, sikutarajia hivi, shamba kubwa kidogo hivi nimeweza kutoa hii magunia 5. Na kuna mwingine amepanda eka 3, 4, 5, ukilinganisha na ile yako inafanana. Bwana Yesu asifiwe. So wewe jua siku ya leo, yule Mungu ambaye unayetumikia siku ya leo ni Mungu wa ukweli na ni Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yake jinsi ambavyo binadamu hawezi fanya ama hawezi fikiria. Ukiwa katika ngome yake anaweza kukufundisha, atakufundisha njia ya upanzi, atakufundisha njia ya ukulima, mwisho atakufundisha na atakupea nafasi ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa katika mafundisho yake utakuwa umesahau pale tumefundisha ya kwamba atarudi tena mlisahau, atarudi tena kukukumbusha, to remind you. He will come back to remind you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa alikwambia tembea katika hii njia, ukatembea ukafika pale, ukasahau, ukaingia katika njia ya mlengo, kuna mahali atafika, atakurudia tena na atakukumbusha hiyo njia ambayo niliyokuonyesha sio hiyo njia, umechukua njia ambayo sio sawa. Fuata ile njia ambayo niliyokuonyesha, kwa maana pale mbele kuna ushindi, pale mbele kuna utakatifu, pale mbele kuna amani, pale mbele kuna upendo, pale mbele kuna ushindi. Haleluya. So our God is a God of everlasting joy. Na pale tumeambiwa katika ile aibu atakuondolea aibu, atakuondolea ile shame. Bwana Yesu asifiwe. He will restore you. He will restore your prosperity. Mmoja alisomea Matthew 19:26. He will restore your prosperity. Kuna wili kwako itatokana na Mungu. Mathayo 19:29.
26.
Mathayo 19:26 nasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema
nitende jambo gani jema
ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele?
Niendelee.
Yes.
Akamwambia,
Akamwambia,
kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
wachie hapo, wachie hapo, hata usiende zaidi. Ukisoma zaidi ndivyo wanaendelea kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye nini? Usishike amri za Mungu ndio kaweza kufanya nini?
Amri kuingia katika uzima.
Kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo tulifundishwa ya kwamba surely goodness and mercy shall follow you. Imesema katika Biblia shall follow me. Sasa mimi nasema shall follow you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life as you dwell in the house of the Lord forever and ever. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukifuata hizo sheria za Mungu, ukiwa pale pale kwenye nyumba ya Mungu, ukiwa pale pale kwenye ngome ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio tumeelezwa ya kwamba Zakaria 9:12 hapo ndipo panaitwa stronghold. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa pale pale ukiweza kufuata zile sheria za Mungu, utaweza kufanya nini? Umesema nini hapo? 27, kuingia katika ufalme wa
Wa Mungu katika uzima.
katika uzima. Sasa hiyo ndio ile sasa mavuno. Haleluya.
Amen.
Kuingia katika ufalme wa mbingu ndio mavuno ya kipekee. Haleluya. Na hayo ndio tunatarajia, na hayo ndio tuko na imani ya kwamba siku za mwisho Mungu atakaporudi ili kutukumbusha na kutuonyesha njia, mwisho mavuno itakuwa ni maradufu kuingia mbinguni, kuimba sifa na utukufu tukiwa pale mbinguni. Kuna ile wimbo inasema kule mbinguni, mbinguni,
Kule mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
You are therefore required to prophetic and focus. Hallelujah. Ukiwa katika pale ngome ya Mwenyezi Mungu, ngome kuu, utaweza kupokea a prophetic fulfillment. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60:22.